Gavana wa kaunti ya Kakamega Janet Kassily Barasa amezindua kampeni dhidi ya mimba za mapema miongoni mwa watoto wa shule, huku wakizindua kundi la wazazi wachanga 60 watakaorejea shuleni katika kanisa la Stam, kaunti ndogo ya Lurambi. Kampeni hiyo inayojulikana kama Helping Hand to Teen Mothers katika kaunti ya Kakamega inapanga kuwahudumia waathiriwa katika kaunti zote ndogo 12.
Moving forward, that your dreams can still be achieved through determination and resilience by pursuing your education and growing up to be a successful person in society. From now henceforth, you have to understand that each and every decision that you make affects two of you, yourself and your child. The best decision you can ever make at this age, therefore, is to keep pushing yourself, because get education and be the woman that your child and the world can be proud of.
Akieleza jinsi mpango huo utakavyowashughulikia waathiriwa wote, mkewe gavana wa Kakamega amebainisha kuwa ingawa takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya mimba za mapema inaendelea kushuka, kaunti ndogo ya Malava inaongoza kwa visa 1361.
This report is worrying since the young girls risk poor maternal and child health, they risk being isolated, attempting unsafe abortions, failure to continue with school, the issue of poverty, and worst of all, death.
Aidha, Kassily ametoa wito kwa serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti na washirika wa kijamii kuunga mkono mpango huo ambao unalenga kubadili visa hivi vya kihistoria.
As we lend a helping hand today and unveil our 62 Teen Mother Champions in Kakamega County, I invite families, the entire community, governments, partners, and all our stakeholders to fully get involved in empowering our girls as well as the boys by supporting the collective action towards reducing teen pregnancies beyond our borders.
Wewe ambao ulikubali kubeba na kuzaa mtoto, pongezi, ni baraka. Don't look at that child kama laana, hiyo ni baraka, haijalishi alizaliwa kwa njia ipi.
Naam, kwingine.